Okay, huu ndo mlango ambapo risasi ilipigwa. Jambazi alikuwa amesimama hapa nje. Kwa hiyo akampiga akaanguka. Bibi, unasema aliangukia wapi?
Aliangukia sehemu hizo hapo, akalala kifudifudi. Ni chali chali, kulala chali.
Eh.
Alianguka chali akalala hapo, kichwa kikawa pale kwenye ngazi na damu zikawa zimevuja kwenda, lakini risasi yenyewe ilipitia hapa.
Kwa aisee.
Risasi ya kubahatisha manake.
Risasi ya kubahatisha.
Maana nilisema sasa wanaendelea kuvunja mlango, tumejibishana, naona risasi zao haziishi.
Eh. Eh.
Hebu nibahatishe nijaribu kupiga mlangoni. Kwa nini wengi wako mlangoni na wanasema lazima wavunje, lazima waniue?
Eh.
Sasa basi ngoja nijaribu hapa.
Mm.
Sasa ndio kumbe ikawa ndio bahati ya Mwenyezi Mungu pia akaijalia kumaliza.
Kwa hiyo na haya madirisha ndo wakati wanapiga ulikuwa umejibanza hapa.
Wakati wakipiga madirishani, wakipiga upande wa kushoto, mimi najibanza hapa.
Eh. Kushoto ambapo ni hapa.
Wakimaliza kupiga moja, natoka nakuja huku huku na shoot.
Eh. Okay.
Kwa kuwa nilikuwa nikijua kwamba hapa kulikuwa na opening, nilikuwa nimefungua madirisha. Kwa hiyo na shoot.
Okay. Okay.
Nikishoot wanahama kule, wanakuja huku.
Mm.
Wakija huku mimi nakimbia, narudi kule.
Yeah.
Nakwenda na shoot kule.
Okay.
Nikijua kwamba wanarudi huku ni so direct, narudi kuja kubanza hapa.
Mm. Mm.
Lakini kitu cha ajabu ambacho sasa leo nilikuwa nikiangalia jinsi ya ukubwa wa haya, nikifikiria yale marisasi yalivyo makubwa, nikifikiria na hapa nilipokuwa nikilala,
Eh. Eh. Mm. Mm.
Ni Mungu
na kuwa siamini kwamba yalikuwa yakinipita, ni miujiza.
Yeah.
kabisa.
Unaona,
Mm.
imekuwa kama ni nightmare. Unaona, sielewi yamenipitaje na sielewi ni kwa nini nilikuwa nikibana kwenye kiti tu, sikuweza kukaa kwa sababu miguu inauma.
Yeah. Mm.
Sasa nikasema nikikaa kuamka kazi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kushika kiti na kuking'ang'ania nalingana na kiti.
Mm.
Marisasi yakipita nakimbia upande, wakirudi kule niliko narudi huku.
Yeah.
Kwa hiyo nimewachanganya we kama nusu saa mpaka polisi kukaribia kufika, nimeshajichokea niko hoi.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa ni kama yani ni kama kahadithi hivi kaina fulani.
Hapa ndo risasi ilikopita hapa. Kwa hiyo wakati unapiga ile risasi ulikuwa umesimama wapi?
Nilikuwa hapo hapo hapa hapa hapa, nilikuwa hapa, na ni ajabu kwamba tu akili ilikuja, kwa sababu ilikuja baada ya kuona kwamba tumejibishana.
Ulikuwa hapa. Okay. Mhm. Mm.
Mimi nimetumia karibu round 10 hivi, lakini hawakuacha kuvunja mlango na walizidi kupiga huku na kupiga huku.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona sasa hapa zitakuja kuniishia. Nikaona ngoja nitafute njia nibadilishe magazine.
Mm.
Kwa hiyo nikatafuta njia, nikakaa chini nikabadilisha magazine.
Mm.
Kubadilisha magazine nikaweka ya 10, ya round 10.
Mm.
Nikarudi nikasema hapana, hao watavunja tu mlango. Kwa sababu wako persistent, wanasema huyu ni mwanamke tu, kwanza kakwake kadogo, tutamuua tu leo, lazima tuhakikishe tumemuua.
Mm. Mm. Mm.
Na nikiangalia kwamba chini kuna vitu vingi, huku hakuna vitu vingi sana.
Mm.
Unaona, kuna vitu vingi vya thamani hawakuchukua.
Mm.
Nikaamini kwamba walitaka kweli kuniua, na nikaamini kwamba kwa kuwa sikusikia sauti za watoto wala nini, nikaamini wameshamaliza watoto kuua. Kwa hiyo nikasema sasa mimi nakufa nao, hakuna sababu ya kubaki.
Mm. Mm. Mm.
Nikarudi hapa, nikaja baada ya kujaza magazine, ndio nikaanza kubahatisha kupiga hapo.
Mm.
Kupiga hapo, kupiga moja basi, nikakimbia tena kwenye kizinga.
Piga moja tu.
Baada ya kupiga moja na kukimbia kwenye kizinga, ndio nikabana, nilipoona kimya nikapiga.
Yeah.
Baada ya kupiga wakarudishia. Baada ya kurudishia nikarudishia. Baada ya kurudishia wakarudishia, wakakimbia, ndio ikawa kimya. Kwa hiyo baada ya kuwa kimya nikarudi tena sasa, nikasema nimeshachoka sasa, nawangojea mkitaka mje mvunje, atakayekuwa naingia mmoja mmoja mtammaliza hapo hapo.
Mm. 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 Mm.
Basi nikakaa hivi hapa, niko tayari wavunje tena waingie, lakini ndio bahati nzuri nampigia mwenyekiti, anasema polisi ni hawa hapa wanakuja.
Okay. Okay. Sawa.
Inatisha kidogo.
Sana, sio kidogo.